Wanakamatwa sana. Wanakamata sana, dhumuni kubwa kuingia huku, wanakuja tunasema tunatafuta kazi, tunatafuta kazi.
Mm.
Nadhani wameshaona soko la kazi hapa Tanzania ni kubwa sana, lakini sisi hatuwakatazi, hawakatazwi, lakini tunachotaka tunasisitiza wafuate sheria na taratibu zilizowekwa.
Mm. Mm.
Ndio cha msingi.
Sawa. Kwenye kufuatilia pengine mmegundua kwa nini wanakuja sana Dodoma tofauti pengine na maeneo mengine?
Sasa ndio maana nimesema mimi kwa nitazungumzia kesi tu ya Dodoma.
Mm.
Sasa maeneo mengine siko, nitakuwa sina taarifa.
Mm. Okay.
Lakini nazungumzia kesi ya Dodoma ambazo tunakutana nazo nyingi kwenye zoezi la ukamataji.
Mm. Mm. Kwenye kuhoji hapo sasa wanasema
Wengi kwenye kuwahoji ukiwakamata ndio hicho. Umekuja unatafuta kazi, kuna ndugu yangu yuko huku, mwingine anakuambia na kaka yangu sijui ameniambia nije kanitumia nauli. Kwa hiyo kuna cases kama hizo.
Mm.
Pengine afisa hapo, mkishawahoji hivyo kwamba kuna ndugu yangu yupo huku, amfuatilii kwenda kumpata huyu ndugu yake ambaye anaeleza kwamba yupo huku.
Mara nyingi wanafuatiliwa kulingana na taratibu zetu za kiuchunguzi. Unaweza kukuta unaitafuta ile cheni inakuwaje. Kwa hata huyo kaka yake mara nyingi hata ukikamatwa unakuta kuna ndugu zake wengine wanakuja
Lakini hao ndugu zake waliingia kihalali.
asilimia kubwa unakuta kwa kweli sio asilimia kubwa wengi tunakuta hawapo halali.
Mm.
Aise.
Au unakuta hata Mtanzania yule aliyemwajiri anakuja, ukikamatwa ofisini wanakuja.
Kwa hiyo
Wanakuja pale.
Sasa Yusufu, nadhani kwenye swala lako hilo hapa tuangalie, maanake tunaangalia kacheni haka kanakoanzia.
mm. Mm.
Sasa Mtanzania labda akija ambaye pengine labda alikuwa akimwajiri ama ana mahusiano naye, yeye anaeleza nini na anasema kwa nini hakufuata utaratibu?
Wengi sasa ndio hapo wanaposema mimi nilikuwa sijui kwamba ni raia wa Tanzania. Sio raia wa Tanzania.
Okay.
Na unajua rangi tunafanana, unakuta anajua Kiswahili.
Ndio.
Kwa hiyo mtu kumsuspect haraka haraka kama una utaalamu zaidi, ndio maana tunatoa hii elimu kwa watu ili waweze kuwabaini hao watu. Muulize vizuri, muulize vizuri background yake na nini, kuna vitu utavibaini tu kwamba huyu hapana sio mwenzetu.
Ndio. Okay.
Watu wanaangalia urahisi wa huyu, ukimchukua anakufanyia kashughuli kako.
Na wana sifa, ni wafanyakazi wazuri na nini, hizo sifa wanazo, wanajituma.
Na wanajituma.
Na wana watu na wengi unakuta wana encourage kuwa.
Si kwa sababu wanataka kubaki. Mtu anaona kuna mazingira salama, tofauti na kule ambapo ametoka, kuna utulivu, mambo mengi ambayo yanafanyika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata kwenye kujituma anajituma tu kwa bidii ili abaki.
Anaona ndio fursa iliko sasa, lakini sasa afuate utaratibu.
Mm.
Sasa pengine afisa, baada ya kuwabaini hawa, swali langu ni mnachukua utaratibu gani sasa baada ya kuwabaini kwamba hawa wameingia kinyume na utaratibu ambao tupo nao na kinyume cha sheria, utaratibu gani wa kuwarudisha kwao ama inakuweje?
Yaani mara nyingi sheria iko wazi. Sheria iko wazi, tukishawakamata hatua inayofuata baada ya uchunguzi na nini, tukijiridhisha, hatua inayofuata wanapelekwa mahakamani.
Ndio.
Wengine wanafungwa, maana sheria iko wazi. Aidha ni kifungo au kulipa faini.
Mm.
Kwa mtu yoyote ambaye amebainika ni mhamiaji haramu.
Kuna ambao wamelipa fine,
Wapo wanalipa faini. Na
na ukilipa fine unarudishwa nyumbani huko.
akishatoka maana taratibu nyingine za ofisi zinaendelea, inabidi sasa aondoshwe nchini.
Okay.
Mm. Kwa huyu sasa inawezekana Mtanzania ndo amempigia simu huyo Mrundi, kuna namna mawasiliano yamefanyika na akamleta kinyemela nchini. Huyu Mtanzania na yeye kuna namna yoyote ambavyo sheria inamwajibisha?
Ya, sheria inamwajibisha.
Mm.
Sheria iko wazi. Sheria iko wazi kwa mtu yoyote ambaye anamhozi mgeni ambaye hayupo nchini kinyume cha sheria.
Mm.
Sheria kwa Mtanzania nayo kuna sehemu yani inamwajibisha.
Mm.
Kuna sheria kwa nini, yani kuna sheria inatamka kabisa.
Mm.
Ya ku, hebu nisaidie kidogo hapo, kidogo nime.
Ya Mtanzania ambaye amemleta mhamiaji haramu hajazingatia yale masharti ambayo yanapaswa kuzingatia, utaratibu.
Utaratibu.
Ah, sawa. Kama alivyosema afande wangu, kuna sheria zipo ambapo huyo Mtanzania atawajibishwa, kwa sababu kila siku tunatoa kama ni elimu, kunakuwa kuna vitu tunakuwa tuna yani ile elimu kwamba kwa Watanzania kuhusu hawa wahamiaji haramu.
Mm.
Kwa hiyo pale anapobainika Mtanzania amemsaidia mtu kuingia kiharamu na kumfanyia mhamiaji haramu, kuna sheria zipo.
Mm.
Mm.
Sawa, tufahamu pia kuhusiana na Watu ambao wanawasafirisha sasa, kuna baadhi ya watu inawezekana akawa anaona dili bana, watu wanataka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hawa pia wanawajibika.
Yeah, wanawajibika.
Mm.
Wanawajibika, sheria inawajibisha, maana sheria iko wazi, sawa.
Mm.
Kama sheria sasa hivi iko wazi, maana tuna wimbi sana la usafirishaji. Maana wapo mwingine wanapita tu. Sio kwamba wote wanakuja kutafuta kazi, hapo wengine wanapita, sawa.
Mm. Mm.
Wanapita, lakini upitaji wao na uingiaji wao na uwepo hapo nchini unakuwa ni kinyume cha sheria.
Mm.
Na wimbi kubwa nadhani kwenye vyombo vya habari watu tunaona wa Ethiopia wanakamatwa sana, sawa.
Mm. Mm.
Na tunao wafacilitate ni sisi wa Tanzania, sawa.
Mm.
Kwa hiyo sheria iko wazi, yule mtu anayehusika na hilo zoezi la kusafirisha chombo chenyewe, sawa, sheria iko wazi.
Mm.
Chombo kama ni usafiri, kama ni gari ndio limebainika limewabeba wale wahamiaji haramu, gari mara nyingi linataifishwa na serikali.
Mm. Okay.
Au kama tumewakuta kwenye nyumba, ile nyumba sheria iko wazi, inataifishwa.
Mm. Mpaka nyumba.
Inataifishwa.
Yeah.
Na hata yule msafirishaji sasa naye sheria inambana.
Eh.
Sheria inambana, kwa hiyo akikamatwa huwa anapelekwa mahakamani.
Mm. Mm.
Sasa pengine tunaangalia ni kwamba sheria ziruhusu kuwepo kwa kuingia pasipo kufuata utaratibu. Sasa madhara yake ni yapi ya mtu ambaye tayari akishaingia nchini afu hajafuata utaratibu? Madhara yake ni yapi?
Madhara ni kwa kutokufuata utaratibu, madhara ni mengi, sawa. Madhara ni mengi sababu wengi wanaingia, sawa, ndio unasababisha Watanzania wengi wanakosa ajira.
Ndio.
Wengine ndio wanajishughulisha kwenye shughuli za uhalifu.
Sawa. Kwa hiyo ni miongoni mwa madhara hayo.
Madhara makubwa.
Sasa kumbe tunaona kwamba na sisi Watanzania ambao tunawakaribisha hao ambao hawajafuata utaratibu, anaweza baadaye madhara yakatupata afu tukaanza kulaumu.
Kwenye.
Yeah. Sawa. Sasa wewe msikilizaji ambao unatusikiliza, bila shaka unaendelea kupata elimu hii.